Akizungumza na EATV, kamanda wa kikosi cha zimamoto na uokoaji mkoa wa Kagera Hamisi Dawa amesema kuwa walipata taarifa jana saa 1 kasoro usiku kutoka kwa askari polisi waliokuwa doria kuwa umeonekana mwili katika dimbwi la maji eneo la Nyamkazi katika manispaa ya Bukoba na kulazimika kwenda kuuopoa. Dawa amesema kuwa maelezo ya awali yanaonyesha kuwa mtoto huyo alitumbukia katika dimbwi hilo wakati akicheza na kuwa mama mzazi wa mtoto huyo Gisela Mwombeki wakati huo hakufahamu mtoto wake amekwenda wapi hadi maiti yake ilipoonekana ikielea.
Kwa kipindi hichi unajua mvua inanyesha sana hapa Kagera. Kwa hiyo tunawashauri wananchi kama wachukue tahadhari kwenye maeneo hayo ili kuepua hayo madhara yasitokee. Hasa kipindi hiki watoto wako nyumbani na pia tuna mvua nyingi. Nadhani mnaona hali halisi, hata ziwa letu limejaa, maeneo ya fukwe yale hayapitiki saa hizi. Kwa hiyo tunajaribu kufanya patrol na kutoa elimu maeneo haya. Kwa hiyo mwili kwa jana ulipatikana majira ya jioni, lakini tulikabidhi wenzetu jeshi la polisi kwa utaratibu mwingine ili kama ndugu waendelee na mazishi.
Kamanda huyo wa zimamoto na uokoaji ametumia fursa hiyo kuwataka wazazi na walezi kuwa makini kuangalia usalama wa watoto wao hasa katika kipindi hiki ambacho kuna mvua nyingi zinazosababisha kuwepo kwa madimbwi mengi mitaani. Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.